Baada ya kutumia mfumo atafanyaje kufanya installation? Kwanza kuna stand kama hiyo unaweza kuweka dumu lako kalipress mpaka kisha kutobolea kila kitu. Kumbuka tunakuja kulipachika dumu chini. Kwa mfano si hapa ni tembele, ngoja nikuonyeshe. Si tunatumia drip hizi kumwagilia, au ni mgomba, si ndio? Ni mgomba huu hapa na migomba mingine ile kule mbele, lakini hapa tuna tembele, sio? Hapa mbele unakuja unaona hapa tumeshika hivi ili mtu akivuta huku kusiwe kuna movement, sio? Kwa rahisi tu unashika hivi basi na unanyosha. Oh. Kikubwa kinachowasumbua watu ni hichi kitako, hii stand. Unaweza kuweka kitu simple kama hivi, lakini ukishindwa panga hata tofali za block pia inaweza kukaa vizuri. Shoni ambako maji yanaishia tumekuwekea vitu kama hivi hapa, zinaitwa end cap, ndo nabana. Maana tutaletu vizuri, drip zinatoa hivi, nyanya ndo hizo zina fly, lakini ambapo maji yanaishia tunaweka kitu kama maji yako yakishaanza kutoka basi tutapata kitu kama hicho. Huku juu mimea ina fly kama hivi. Cha msingi cha kukumbuka wakati wa kuotesha unafanya kitu kama hichi hapa. Laini moja ya drip inachukua mboga mbili, kwamba hapo unaweka mche na hapa pia unaweka mche. Hicho ni kitu cha kuzingatia pia. Kuna mteja wangu umenitumia umeotesha upande mmoja, naamini kupitia hii video utaona, utajifunza. Ndio maana sijamwekea mtu kwenye inbox yake, nimeweka hapa Instagram ili kila mtu aweze kuona, isaidie hata mtu mwingine kama swali kama hili itakuwa imerahisisha. Lakini pia kama hujaelewa, una uwezo pia wa kunifuata inbox tena ukaendelea kuniuliza. Cha msingi wote twende sawa. Asante. Yeah. Na mwingine atasema mimi sina drip kwa siwezi kufanya kilimo. Nikamwambia no. Hata wewe ambaye huna drip pia unaweza kufanya kitu simple kama hichi hapa. Yes, ukaotesha miche yako na ukaendelea kula mboga ukiwa nyumbani. Hamna kisichowezekana, kikubwa ni kufanya maamuzi. Yeah.